الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صدق الله العلي العظيم. Katika darasa la juma iliyopita tulianza kuifasiri Suratul Fatiha na tukawa na utangulizi kama kawaida yetu, bali kama kawaida ya wanazuoni wa tafsiri, kabla ya kuingia katika kuifasiri sura huwa wana mambo fulani yanayohusu ile sura wakieleza, kama maina ya sura, aya za sura, mahali ilipoteremka ile sura, fadhila za sura, madhumuni ya sura. Na haya yote kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tuliyaeleza juma iliyopita, na tukaonesha kwa nini sura hii ikamkuliwa ni Ummul Quran, ni Ummul Kitab, kwa sababu itukuzie mazungumzo muhimu au ni mfupisho wa mazungumzo yote yaliyoko katika Qur'ani na maarif yote. Kwa ufupi, sura hii kama alivyonena Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, nusu ni ya Mungu na nusu ni ya waja wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi maarufu anena kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena, qasamtu fatihata alkitabi baini wa baina abdi, nimeigawanya Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu azungumza baina yangu na baina ya mja wangu, fanisfuha li wa nisfuha li abdi, nusu yake ni yangu na nusu ya pili ni ya mja wangu. Wali abdi ma saal, na nda mja wangu kile anachouliza. Wakati unaponena bismillahir rahmanir rahim wa msifu Mungu. Wakati unaponena alhamdulillahi rabbil alamin wa msifu Mungu. Wakati unaponena arrahmanir rahim wa msifu Mungu. Wakati unaponena maliki yaumiddin wa msifu Mungu. Wakati unaponena iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, pia wampa haki ya Mwenyezi Mungu ambayo ni ya kumwabudu. Hii ndio nusu ya Mungu. Lakini unapoanza kwenye ihdina siratal mustaqim, sasa wamuomba yako akupe nawe, huwa nusu ya pili imeanza ya mja. Ndio Mwenyezi Mungu akanena qasamtu fatihatal kitabi nisfain au qismain au baini wa baina abdi fanisfuha li wa nisfuha li abdi, nusu yake yangu na nusu iliyobakia ni ya mja wangu. Wa li abdi ma saal, na ukisha kumpa ya Mungu kile utakachokuomba utatakabaliwa. Hii ndiyo Suratul Fatiha. Baada ya utangulizi hunu, niliwaahidi kwamba kabla pia hatuyaingia katika Suratul Fatiha, kama baadhi ya mufassirina wamezofanya, tulikuwa tuizungumze hii isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani arrajim, kabla ya kuingia kwenye bismillah.
Kama inavyojulikana takriban kwa itifaki ya wanazuoni wote wa madhhabi yote kwamba ni sunna kupiga isti'adha sawa sawa katika swala, kabla hujasoma Fatiha uanze na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bali kila ukitaka kusoma Qur'ani kama ilivyotuambia wazi Qur'ani, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Pindi unapotaka kusoma Qur'ani piga a'udhu billahi. Hukmu yake kwa Waislamu ni sunna, isipokuwa tu mwanachuoni mmoja ayulikanao kwa ina la Ibnul Junaid katika ulamai wa zamani, huyu pekee amekwenda akanena kwamba ni wajibu kupiga a'udhu billahi, ni lazima, lakini ni kauli ambayo kwamba haikutiwa akilini, iko kinyume na ijma'i ya wanazuoni, bali usawa ni kwamba ni sunna, si lazima, na ni uzuri. Ukisoma Fatiha uanze na a'udhu billahi, na kila ukisoma Qur'ani, bali kila ukifanya jambo ni uzuri upige a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini muhimu hapa ni kuelewa ni nini maana ya a'udhu billahi minash shaitani rajim kwa ufupi, sitaki kuingia kwa urefu. Tabia ya mwanadamu kimaumbile, kila mwanadamu akijirudia nafsi yake ataiona na tabia kama hii, ni kwamba wakati anapokabiliwa na shari au anapokabiliwa na jambo ambalo yeye aliogopa, au anapokabiliwa na jambo akahisi kwamba nafsi yake ina udhaifu wa kuliweza kulitekeleza lile jambo, huwa akikimbilia katika nguvu fulani ili iweze kumkinga na shari iliyomkabili au iweze kumkinga na kumwondoshea hofu alionayo, au iweze kumsaidia yale ambayo kwamba yeye aona ana udhaifu kuyakabili. Hii ni maumbile ya mwanadamu yoyote. Mbali na kujadili ni kipi anachokikimbilia, ni nguvu gani anayoikimbilia, na yaweza kumsaidia au haiwezi kumsaidia, la, hatutaki kuingia kwenye tafsiri hivyo. Tunataka kuwa sisi msingi unaokubalika kibinadamu, mbali na dini, mbali na itikadi. Ni tabia ya mwanadamu yoyote akikabiliwa na moya katika haya niliyoyaeleza, shari, hofu yoyote, akihisi udhaifu katika nafsi yake, ana jambo kubwa ataka kulitekeleza, hawezi, ni lazima ana nguvu fulani ataitegemea ili impe nguvu yeye, ima kulitekeleza lile jambo, ama kuepuka ile shari, ama kuondosha ile hofu alionayo. Kwa hivyo fikra au falsafa ya isti'adha ya a'udhu billahi minash shaitani rajim ni falsafa ambayo kwamba yatimbuka kwenye maumbile ya mwanadamu, si kitu kipia ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekieta, bali ni maumbile ya mwanadamu, hayawezi kwenda bila ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na hapa ndiyo tutaweza kufahamu maana ya hii a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu neno a'udhu limetokamana na neno audh katika lugha ya Kiarabu, au isti'adha imetokana asli yake na audh. Na neno audh katika lugha ya Kiarabu kama wanavyonena wataalamu wa Kiarabu ni al-i'tisamu wat-taharruzu min ash-sharr, ni kujikinga na shari, bil iltijai ila man yadfa'uhu, kwa kutegemea kwa ule ambao kwamba aweza kuiondosha ile shari. Walladhi yarahu salihan lil'audhi bihi, na kwa ule ambao kwamba yule mwenye kukimbilia anaona pale anapokimbilia pafaa kukimbiliwa. Hii ndio maana isti'adha, na ndio ile ndio inena mimi Kwamba mwanadamu kimaumbile anapokabiliwa na zito lolote au shari yoyote, nguvu akaikimbilia. Na nguvu anazozikimbilia mwanadamu ni moja katika nguvu tatu. Ima mwanadamu atakimbilia kwa mlezi anayemtawalia mambo yake katika kumlea na kumsimamia. Mlezi kwa maana mapana ya ulezi, si mzazi peke yake, ule mtawala wa mambo yake anaoitwa waliyul amr, ikiwa babako, ikiwa ni ule aloketi mahala pa mzazi wako. Ukikabiliwa na tatizo lolote la kimaisha na shari yoyote katika maisha yako, utakimbia kwa mlezi. Tutamwona kijana akipata tatizo atapiga yowe baba au atapiga yowe mama, au akiwa na nduye mkubwa atamkimbilia yeye, afanye istiadha kwake. Akitokewa na nyoka, akimwona mge, akiwa na kijana mwendani wake amemshinda nguvu, amempokonya kitu, ana yeye amehisi udhaifu, hawezi kupambana mapambano yale, atakimbilia kwa mlezi anaoendesha mambo yake. Au atakimbilia kwa mtawala mwenye sulta na satwa na nguvu. Raia akiona haki yake imohunyimwa na anyanyaswa na akahisi kwamba yeye hawezi kupambana, atakimbilia kwa serikali, kwa sababu ndio yenye power. Ikiwa mambo yale yanatoka kwenye masala ya uzee na mlezi, nguvu ya pili ni serikali. Au ikiwa iko juu zaidi, kwa sababu mlezi ama baba na mama wana kiwango fulani cha kuweza kukukinga, kuna mambo hutoka kwenye uwezo wao yakaenda kwenye serikali. Serikali nayo au ule mwenye utawala pia ana mipaka yake, ana hudud. Kuna mangine mazito yakikupata ni makubwa zaidi, huwa hata serikali hayawezi, hata ukakimbilia nkujidanganya. Pale hukimbilia kwa anayemwabudu, iwe sanamu, awe ng'ombe, iwe ni Mungu baba, ni Mungu mama, ni Roho Takatifu. Almuhimu ni pale anapoabudu, anapoamini yeye, hapa ndiyo penye nguvu zaidi ya nguvu zote. Zitu hizi tatu hutegemewa wakati wa istiadha, hakuna cha nne. Ima ni mlezi au ni mtawala au ni mwabudiwa, ndio zinaotegemewa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kihakika amezikusanya sifa hizo zote tatu kihakika, na ndio katika Suratu Nas Mwenyezi Mungu akatwambia, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas. Ukiwa utakuya kwa upande wa ulezi, aliyekulea wewe hakuna zaidi ya Mola wako, ndio qul a'udhu birabbin nas, kwa sababu neno ya Rabbi, neno Rabbi limetokamana na tarbia, anayekulea. Mwenyezi Mungu yatufahamisha madakhil, maingilio ya kwenda kutafuta nguvu ya kukulinda. Qul a'udhu birabbin nas. Kitaka mlezi usikimbilie kwa baba na mama, kimbilia kwa Mungu, ndo anayekulea kihakika. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas. Ikiwa wataka kuya kwenye masala ya ufalume na mtawala, Mungu ndiyo mtawala wa kihakika, malikin nas. Au ikiwa wataka kuja kwenye masala ya muabudiwa, mwenye uluhia anayestahiki kuabudiwa, ilahi nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wannas. Kwa hivyo shari yoyote inayokukabili, hofu yoyote inayokukabili, zito lolote linalokukabili wewe ukaliona litakushinda, hakuna mahala unapofaa kupategemea kama hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amekusanya zile sifa tatu za watu wanapokimbilia, ima kwa mlezi au kwa mtawala au kwa muabudiwa, zote anazo Mwenyezi Mungu, ni Rabbi nas, Maliki nas, Ilahi nas. Ndio Mwenyezi Mungu akawataka jambo lolote tunalolianza tuanze na masala haya. Unaposoma Qur'ani, unapoanza jambo lolote ukiona ni zito, Ilinde na Mwenyezi Mungu. Nene qul a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Na shaitani ni kiumbe uko, ingawa hatuyamuona wala hatumuyui wala hakika yake iko vipi, lakini maadamu Qur'ani imetuthibitishia na sisi tuiamini Qur'ani kwamba kuna kiumbe wamkuliwa shetani au wamkuliwa ibilisi uko. Lakini kumtaya shetani si maana kwamba shari inayotukabili sisi ni ya shetani peke yake ndio tuilinde naye, au ni ya ibilisi peke yake. La, ni kama mfano, kwa sababu shari kubwa inayomkabili mwanadamu ni ya ibilisi. Lakini kwenye Suratu Nas Mwenyezi Mungu ametuambia kuna mashetani ziumbe, kuna na mashetani majini. Min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas. Na lolote linalokukabili wewe wataka ufanye isti'adha. Ndio jambo lolote tunalolianza sisi Waislamu ni vizuri tuanze na kunena a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Lakini isti'adha yamaanisha kumtegemea Mungu kihakika, haimaanishi kuinena kwa ulimi tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakini kiuhakika wa mambo wewe unayemtegemea si Mungu. Kihakika ya mambo wewe unapotarajia kutekelezewa mambo yako si kwa Mungu. Sasa pale isti'adha itabaki ni kwenye ulimi tu, yazunguka kwenye ulimi, lakini haikutukua ile mafhumu ya tawakkul, kwa sababu isti'adha uhakika wake ni atawakkulu ala Allah, ni kuonesha kiwango chako kilichofika cha kumtegemea Mungu, wathiqatu billah, na kuwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile lazima iwe yatenda kazi kwenye ruhu yako na kwenye akili yako. Ikipita kwenye ulimi iwe ni mujarrad wa kukariri kama alivyotaka Mungu ukariri, lakini uhakika wa mambo isti'adha iko hapa, ile tawakkulu ala Allah ya kihakika, kaamini tawakkul kwa kiwango ambacho kwamba waweza kukisikilia, kama kiwango alichosikilia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Wanena baadhi ya muarikhina na baadhi ya riwayat kwamba Nabii Allah Ibrahim baada ya kuwavunda wale masanamu, kisa cha kuvunda masanamu mwakiua, na ikawa hukumu iliyopitishwa kwa Nabii Allah Ibrahim ni uwashwe moto mkali, atupwe ndani ya ule moto kuadhibiwa na kama darasa kwa wengine. Akatiwa kwenye ile teo ambayo ya kurushiwa, arushwe atupwe ndani ya moto. Wanena wakati aliporushwa Nabii Allah Ibrahim uko katika hewa, yuenda kuanguka motoni, malaika ikiwa ni Jibril au ni mwingine walimwendea uko katika hewa, wakawa wamuuliza Nabii Allah Ibrahim, kwa ikhlasi yako na kwa ushujaa uliosimama nao kupambana na shirki, wataka msaada gani? Nabii Allah Ibrahim akawaambia, kwenu nyinyi sitaki msaada. Ikiwa ni nyinyi mmetoa huu msaada kama malaika, sitaki msaada. Na ikiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye yuwaniona na yuwanishuhudia, na yeye ndiye ambao kwamba ataamua mimi niingie kama matakwa yake nikuingia kwenye huu moto, mimi sina mushkil. Ile hali ya isti'adha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, ya kuwa na tawakkul kwa Mwenyezi Mungu, iliyofikiria katika imani ya Nabii Allah Ibrahim ilisikilia hali hii. Sio sisi leo tuweza kuwa tupiga a'udhu billahi twaita ni mutawakkiluna, lakini tukia kwenye uhakika tunayoyategemea mengine sio ya Mungu. Kwa imani yetu hatuna imani ya kihakika kwamba Mungu ndio anaotengeza haya mambo. Kwa isti'adha yataka iruke kwenye ulimi ije katika zitendo zetu. Hii kwa ufupi ndugu zangu ni sherehe au tafsiri fupi ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada ya kumaliza hii isti'adha, tuingie katika aya ya kwanza ya suratul Fatiha, nayo Ni basmala. Mwenyezi Mungu atuambia aya ya kwanza, Bismillahir Rahmani Arrahim. Basmala, kilima hiki ambacho kina umaarufu katika Uislamu, na kwa rai ya wanazuoni wengi hakikuwahi kutumika kilima hiki kabla ya Uislamu, ingawa kulikuwa na mfano wa sampuli ya maneno haya kwa Waarabu kama bismika Allahumma. Walikuwa wakitumia mara nyingi wakitaka kuanda mambo walikiandika bismika Allahumma, lakini hakukuwahi kutumika neno bismillahir rahmanir rahim kwa msuko huno. Kama makumbuka katika Sulhul Hudaybiyah ulipoandikwa ule mkataba na akawa mwakilishi wa Makureshi ni Suhail, akaukataa ule mkataba vile ulivyoandikwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ilikuwa ategemea vitu viwili amezikataa katika ule mkataba. Kitu cha kwanza ni kuliandikwa bismillahir rahmanir rahim. Suhail akaikataa, sema mapia hatuyayui mambo haya, ifutwe hii iandikwe bismikallahumma, ile ile tulioizoea kwenye jahilia. Kitu cha pili ni masala ya hadha mattafaqa alayhi Muhammad ibn Abdullah, Muhammadun Rasulullah. Akakataa kuwekwa neno Rasulullah, akawa ataka iwekwe Muhammad ibn Abdullah, kwa sababu wakiwa ni Rasulullah wakisaini ule mkataba washaikubali ile sifa, na wao zita zao zote ni kumkataa kwamba ule ni Rasulullah. Kwa hivyo hii yaonesha kwamba Makuraish kabla ya Uislamu walikuwa na sampuli tukiweza kunena ya bismillah, lakini ilikuwa si sampuli hii. Hii ni ya kipekee, ni neno la Kiislamu safi kama salamu alaikum. Kabla ya Uislamu kulikuwa na habari kwa Kiarabu za kuamkuana, lakini salamu alaikum ilikuwa ni neno la Kiislamu. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kabla hatujaifasiri bismillah, ni kwamba maana fupi tukiitoa kwa Kiswahili kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sitaki kuingia kwenye mijadala mambo ya tafsiri. Ni nini kilichoko hapa kabla ya bismillah? Tuyawate mwanzo. Twaanza na ina la Mwenyezi Mungu. Bismillah ni kama a'udhu billah, haijatoka kwenye maumbile ya mwanadamu. Kama nilivyowaonesha, masala ya isti'adha ni maumbile ya mwanadamu anapokabiliwa na tatizo na shida hukimbilia kwenye nguvu aionao yaweza kumsaidia. Na ilipokuwa imani ya Kiislamu hakuna nguvu inaofanana au inaokurubia nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi hatuna mahala pa kukimbilia isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Na bismillah, kila umma, kila binadamu kimaumbile, jambo lake lolote muhimu huwa akipenda kulipa ina, ili jambo lile litukuke kwa utukufu wa lile ina, na ina lile libaki kwa kubaki lile jambo. Kila kitu kiko sampuli hii. Leo wewe mfano ukizaa kijana, ukifungua duka, ukifungua kampuni, ukifungua gari, ukifungua boti au kitu chochote, huya ukapenda kile kitu ukipe ina, kipe ina fulani. Na mara nyingi katika kukipa ina kile kitu utatagua jina ambalo kwamba wewe una imani nalo na walitukuza na walipenda, na kwa ajili ya kutaka libaki lile ina utalibakisha kwa kukipitia kile kitu muda kitakachokubaki. Kiwa ni mwano wataka kubakisha ina la bibi yako, ina la babu yako, ina la shangazi yako, utalipeka kwa mwano ili lile ina libaki lisisahaulike. Na likiwa lile ina ni tukufu, utataka ule kijana alitukue lile ina, atabaruku kwa utukufu wa lile ina.
Na kadhalika, ikiwa ni taasisi, ikiwa ni shirika, ikiwa ni boti, ikiwa ni gari, utakuwa wayatembeza maina. Maumbile ya mwanadamu apenda kuyatumia maina, na hakuna ina takatifu kwa imani ya Kiislamu linalostahika kuandiwa kila kitu na kuwekwa yule kila kitu kama alama, ambao tutalibakisha ina na tutakibakisha kile kitu kwa muda wa kubaki lile ina kama ina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa msingi huu ndio utawapata baadhi ya ulama kama Al-Allamatu Tabatabai, kama Al-Allama Ash-Shahid Mutahhari, wamekataa tafsiri zote zinazoelezwa katika bismillah kwamba ni abtadiu, astainu, kwa sababu ile bismillah wanena ni jaru wa majrur, kwa jina la Mwenyezi Mungu kuna kitu kimetangulia, ni kipi? Wengine wamenena naandiliza. Na Kiswahili tukifasiria sasa tunaambiwa bismillah naandiliza, ikiwa ni kusoma ni kusoma, ikiwa ni kujenga ni kujenga, ikiwa ni kula ni kula. Tena naandiliza kula kwa ina, kutabaruku kwa ina la Mwenyezi Mungu, ile hali ya kutabaruku na ina la Mwenyezi Mungu. Naandiliza kusoma ya fasiri abtadiu au astainu. Shahid Mutahhari akimfuata mwalimu wake Tabatabai azikataa tafsiri zote hizo, si maana ya abtadiu wala astainu wala zote zinazoelezwa, bali inaokusudiwa pale ni asimu, na maana ya asimu imetokamana na ismu na ina, au imetokamana na alama. Tutakuja kuieleza ismu, yani nakiweka. Kama wewe pale unapomzaa mwana ukasema kwamba kijana changu huyu asimuhu, nampa jina hili. Kama vile wewe unapofungua duka ukanena duka hili nalipa jina hili. Kama wewe pale unapofungua gari ukanena gari hili nalipa jina hili. Kwa hivyo wewe kile unachokianza chochote, asimuhu billah, nalipa ina hili la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zangu, kullu man alaiha fan, kila kiliyoko katika ardhi hakibaki, hakibaki kabisa. Kinachobaki ni kile ambacho kwamba irtabata biismillah, ni kile ambacho kimefungamana na ina la Mungu, ndio kitakachokubaki basi. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Na ndio mtakuja kuifahamu ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, anatuambia kullu amrin dhibalin, kila jambo ambalo kwamba lina umuhimu ikiwa halikuanzwa na bismillah fahuwa abtar, hilo litakatika, halidumu. Maana ya abtar ni kitu kitakachokuwa na mkomo na mkatiko, kwa sababu halikufungamanishwa na Mungu. Lakini kitu chochote kinachofungamanishwa na ismullah, qurbatan ila Allah, kwa ajili ya Mungu, kitu kile kitabaki ma baqiya ismullah, muda litakalokubaki jina la Mungu. Na hakuna mwenye sifa ya baqa, hakuna mwenye sifa ya khulud, ya kubaki milele, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati tunaponena bismillahir rahmanir rahim katika kila jambo, ni kwamba lile jambo twataka kulipa ina la Mungu. Na kulipa ina la Mungu si maana kuliamkua kwa ina la Mungu, la, ni maana twataka kulifungamanisha na Mungu. Na maana ya kulifungamanisha na Mungu ni maana ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kama kile kisa cha Ahli albayt, wakati walipokuya wakatoa kile chakula chao cha futari kwa miskinan wa yatiman wa asira. Kuya maskini kaomba kapoa, kaya yatima kaomba kapoa, kaya teka kaomba kapoa. Kwa hivyo kile kitendo walichokifanya walikifanya bismillah, wakanena innama nut'imukum liwajhi llah, sisi twawalisha nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ina la Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala shukurani. Kwa hivyo ndio kitendo kile kitabaki muda utakao kubaki dunia.
Na Mwenyezi Mungu kwa kutaka kukibakisha, kwa sababu kimefungamanishwa na ina lake, alikirikodi kwenye Qur'ani, huku akitukua ahadi kwamba Qur'ani itabaki ila yaumil qiyama, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna la na 400 imepita, na kila siku twakariri innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Twakisoma kile kiswa kwa sababu gani? Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Kila kitu kitatoweka isipokuwa kinachofungamana na Mungu. Hii ndio falsafa ya bismillah, ni kwamba kila unachokifanya ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo pia tutakuja kufahamu yale niliyoyazungumza sasa yao. Ikiwa bismillah ni hii, si bismillah ya ulimi peke yake, ni bismillah ya moyo, ni bismillah ya iman, kuwa na imani na ikhlas kwamba hili ninalolifanya ni kwa ajili ya Mungu, na ukapiga bismillah. Kuna kiswa cha Juha kimoya chaweza kunufaisha katika masala ya hii bismillah. Juha aliingia kwenye mui, akadirika misikiti imejengwa, akauliza hii misikiti ni ya nani? Akaambiwa ya Mungu. Na ajengao nani? Kaambiwa kuna tajiri fulani penda khairi, fanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio hujenga hii misikiti. Akawaambia muna hakika hufanya kwa ajili ya Mungu? Akamwambia li ajlillah. Akamwambia ngoja nimjaribu. Ile misikiti kuna Juha akataua msikiti mmoja, akataka zengia kibao kakiandika, akanena huno ni msikiti wa Juha, kakibandika pale kwenye msikiti kwamba ule msikiti sasa umekuwa mva nani? Mva Juha. Ule bwana atoa senti, akia kikiona kile kibao zikampanda. Niye bana, msikiti nimejenga ni mimi, huo umekuwa meze kurukia mvake. Maana meze kuandika bango lake, imekuwa yeye alojenga. Akawa mkali sana, ikabidi Juha amkuliwe kufanywa kesi. Juha akamwambia, huu msikiti wewe umefanya kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya watu? Akamwambia kwa ajili ya Mungu. Akamwambia Mungu huhadaika au hahadaiki? Akamwambia Mungu hahadaiki. Akamwambia basi Mungu kibao hakitomuhadaa. Hichi kibao hakitomuhadaa Mungu, maadamu uliojenga ni wewe, mwewe hakutopoa, hazitotolewa thawabu zako kapoa mimi. Watu tu watakuwa watasoma tena huu msikiti manani majuha, lakini kwa Mungu hayatopita haya. Juha akawataka kuwathibitishia kwamba huu bana si ajilillah, ni hiki kibao kimemtia dhiki na yaonesha kuna na mwana ndani. Ala kulli hal, bismillahir rahmanir rahim. Nukta muhimu nyingine kabla ya kuingia kuifasiri bismillahir rahmanir rahim, nawapenda mwe na subra. Suratul Fatiha ni toto lakini ni nzito na ni pana sana. Kuna masala muhimu hapa yako kwenye hii masala ya bismillah, ni aya au si aya hii bismillah? Kabla hatujaingia kuifasiri, katika masala haya kuna mjadala mrefu na mpana na kuna ikhtilafu nyingi, lakini kabla sijaingia kwenye ikhtilafu hizi na mijadala hii, napenda kuakidisha kitu kimoya. Wakati tunapozisoma hizi khilafu, lazima tuzisome kwa mishipa baridi na mbali na mazingira ya kimizozo, bali tuzisome katika hali ya mazingira ya kielimu, kujielimisha na kutafuta usawa na kuzipima zile dalili na kufahamu kwamba jambo la kukhtalifiana kati ya wanazuoni katika Uislamu ni jambo la kawaida. Huu ni msingi muhimu ambao huwa tunataka sisi tujizoeze kusoma na kujadili masala ya khilafu. Tukia katika masala ya bismillah, kuna kauli nyingi, lakini mimi nimezikusanya katika kauli 4 au 5 takriban tu kuhusu bismillah.
Kauli ya kwanza ni kauli ya Imamia, madhhabi ya Kishia Imamia. Mashia kwa kauli moya wote waamini kwamba bismillahi ni aya katika kila sura ya Qur'ani, sio Fatiha peke yake, katika kila sura ya Qur'ani isipokuwa Baraa peke yake, Suratul Baraa. Suratul Baraa peke yake haina bismillah, lakini sura zote zilizobaki bismillahi ni aya katika ile sura. Kwa kauli moya Mashia wazungumza hivyo. Mashia waamini baada ya kuwa bismillahi ni aya katika kila sura isipokuwa Baraa, sitokariri isipokuwa Baraa, ifahamike, katika kila sura isipokuwa Baraa, waamini kwamba ni lazima kuisoma bismillahi katika kila sura isipokuwa Baraa kwenye swala, lazima upige bismillah. Na imani ya kifikihi ni kwamba mwenye kuwata kupiga bismillahi katika sura akaianza sura bila ya bismillahi kwa kusudi, si kwa kusahau au kwa uwinga wa kutoyua, swala yabatilika, swala yabatilika. Tatu, niko kwenye kauli ya kwanza. Mashia waamini kwamba ni lazima kuisoma bismillahi kwa sauti, sio kwa kuwa ni aya na ni lazima kuisoma uisome kwa siri, la, ni lazima uisome kwa sauti katika swala ambazo kwamba husomwa kwa sauti. Kilimwaziua swala zisoma kwa sauti, asubuhi, magharibi, isha. Ni lazima bismillahi isome kwa sauti kama baki ya aya zinavyosomwa kwa sauti. Vile vile Mashia waamini ni sunna kuisoma bismillahi kwa sauti hata katika swala ambazo kwamba si swala za sauti, yani adhuhuri na alasiri. Bismillahi peke yake ni sunna, na dalili ziko nyingi. Moya ni kwamba wasema al-Imamu Ali alayhi salam mpaka amekufa hakuwata kuisoma bismillahi kwa sauti hata katika swala za siri. Maneno haya yako mpaka katika tafsiri ya Fakhru Razi, mpaka ikawaudhi watu takuwa ambe wakaamua kuiondosha kwa sababu Imamu Ali huisoma kama itakavyokuya. Hii ni kauli ya kwanza kwamba bismillahi ni aya katika kila sura isipokuwa Baraa, na ni kauli ya Mashia. Kwa upande wa Ahli Sunna, Ahli Sunna katika masala ya bismillahi hawana kauli moya. Mashia tumenena wana kauli moya, hakuna khilafu kati yao kuhusu kadhia ya bismillahi. Ama Ahli Sunna wamegawanyika. Kuna kundi la nena kama wanavyonena Mashia kwamba bismillahi ni aya katika kila sura isipokuwa nini? Baraa. Wakiwemo wanazuoni wingi kama kina Ibn al-Mubarak, Ibn Kathir, Asim, Kasai na wingi katika ashabu wa Imam Shafi, na hata mwenyewe Imam Shafi. Wengine wanena katika kaulu jadid, sio katika kauli yake ya qadim ya zamani, katika kaulu jadid. Fakhru Razi, al-Imam Suyuti na wengineo. Hawa wanena bismillahi ni aya katika kila sura isipokuwa Suratul Bara kama walivyosema Mashia. Wengine katika masuni wanena la, bismillahi ni aya katika Fatiha peke yake, katika Suratul Fatiha peke yake ni aya, ama sura nyingine bismillahi haimo, ni Suratul Fatiha peke yake. Kauli hii yanakiliwa kwa baadhi ya wafuasi wa Imam Shafi, ni baadhi ya ashabu wa Imam Shafi, Hamza, pia adaiwa al-Imam Ahmad bin Hanbal anena kauli hii, na wengine wanena anena ile ile kauli ya kwanza. Kuna riwaya mbili kutoka kwa Ahmad bin Hanbal.
Kwamba ni aya katika kila sura isipokuwa Baraa. Wengine wanena la, ni aya katika Suratul Fatiha peke yake. Tatu, katika masuni kuna wanaonena kwamba bismillahi ni aya. Tuzitofautishe vizuri hizi kauli. Ya kipekee ni aya, lakini ya kipekee haimo kwenye sura yoyote. Kauli ya kwanza yanena bismillahi ni aya katika kila sura, yani bismillahir rahmanir rahim katika suratul Fatiha ni aya miongoni mwa aya za suratul Fatiha, katika sura nyingine ni aya miongoni mwa aya za suratul Fatiha. Kauli ya tatu yasema ni aya, lakini si katika sura zote, bali ni aya ya kipekee iliteremshwa kando na Mwenyezi Mungu. Lengo lake lilikuwa ni kupambanua baina ya nini? Ya sura. Yani Mwenyezi Mungu baada ya kuziteremsha sura zote aliona ni lazima kupatikane kitu cha kuzifafanua hizi sura. Ni kitu gani? Akaiteremsha bismillahi kama aya mustaqilla ya kipekee. Kazi yake ni kukwambia hapa imemalizika sura, sasa huanda sura nyingine, lakini yoyo haimo ndani ya ile sura. Hii ni kauli iko. Kauli ya nne, wako wanenao kwamba bismillahi si aya kabisa, bali imeandikwa tu na watu, kazi yake ni kupambanua sura, haikuteremshwa na Mungu, imeandikwa na watu. Kile kauli nne hizi ndio kauli takriban maarufu kwa upande wa madhhabi ya Ahli Sunna. Sitaki kuingia kuzijadili zote, mimi nataka tuzipige pani, tubakishe kauli mbili tu, ni aya au si aya. Bismillahi ni aya katika kila sura isipokuwa Baraa. Hawa wanaonena ni aya katika Fatiha peke yake au si aya kabisa, sio usawa haya wanayoyanena. Wana dalili wamezitegemea, lakini dalili zao hazimo, kwa sababu tukizitaua mfano katika dalili zao, wanena dalili ya kwanza ya kukanusha bismillah ni dalili istihsani, dalili za kutumia mawazo. Wanena kwamba lau bismillah ingelikuwa ni aya katika sura zote au hata ni katika suratul Fatiha peke yake, la lazima tikrar, ingelazimika kukaririka. Ingelikuwa bismillah kuna aya imekaririka mara ngapi ndani ya msahafu kwa idadi ya sura sijui 110 na ngapi na 13, sura 14 tu Baraa itakuwa ni 113. Na wanazuoni wa balagha wanena katika ukosefu wa ufasaha wa maneno, moya katika ukosefu wa ufasaha wa maneno ni kukariri, ni kulikariri neno katika shurutul fasaha. Kwa hiyo itakuwa Qur'ani imevunda nguzo muhimu inayotegemea katika miujiza yake, kwa sababu Qur'ani ni miujiza, sio? Na pande moja katika pande zake za miujiza ni ufasaha wake na ubalagha wake, na kukariri kitu ni moya inaovunda nini? Ufasaha. Kwa hivyo afadhali tunene bismillah si aya. Waweza kuniambia basi ifanye nini katika Fatiha tu? Hata katika Fatiha pia hawaitaki, kwa sababu itasababisha Arrahmani Arrahim kariri. Sababu utakuwa una bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim. Hii ndio dalili ya kwanza wamezoitoa. Lakini dalili kama hii si ukweli, kwa sababu hata wanazuoni wa balagha hawajakubaliana kwamba kukariri ni katika sharuti za ufasaha, kuvunda ufasaha. Kukariri kukitokuwa na msingi, kulirudia jambo likitokuwa na maana, kwa wewe huenda ukirudi ukinena dharaba, huenda ukirudi ukinena dharaba, huenda ukirudi ukinena dharaba, na ikawa hakujulikani ya pili na ya tatu imeleta natija gani, uambiwa maneno yako hayatamu hayanyamu, yani hayana ufasaha. Lakini ikiwa kuna lengo kama tutakavyokuonesha wakati twaifasiri bismillahir rahmanir rahim, Tuione yastahiki kukaririwa au hayastahiki. Nafikiri katika falsafa ya bismillah pia mmeielewa kwamba kila unachokianda wafaa ukipe nini jina la Mungu, ukifungamanishe na Mungu ili kipate kubaki, ili kipate kudumu. Kwa hivyo kila unachokifanya lazima upige bismillah, kila ukianza sura mpya lazima upige bismillah ili upate kukiunganisha na Mungu kipate kudumu. Hii ni jawabu ya kwanza. Jawabu ya pili, na waifute fabi ayi ala. Ikiwa kukariri kwa bismillah ndiyo sababu iliyowafanya wao wanene bismillah si aya, ili kuhifadhi ufasaha wa Qur'ani, na wende katika Suratul Rahman waipunguze fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban, kwa sababu kila kukipita aya hurudi maneno fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Utasoma aya utarudi fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Imekaririka mara baada ya mara, na ikiwa kukariri hukosesha ufasaha, na hubidi tukiondoshe kitu kwenye Qur'ani na wazipunguze, waibakishe moya tu katika Suratul Rahman, waibakishe fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Kwa nini waangalia kwa ito moya, hawaangalii kwa mato mawili? Kwa nini waiangalia bismillah tu kwa msingi huu, hawaiangalii fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban? Na tukitaka kwenda kwenye Qur'an tunaweza kupata na aya nyingi zimekariri sampuli hiyo. Kwa hiyo hiyo ni dalili yao ya kwanza. Dalili ya pili wamezoitegemea kukanusha kwamba bismillah si aya ni hadithi imezopokewa kwa Abu Huraira. Hadithi ya Abu Huraira yanena kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena, niwasomee hadithi. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala wa Azza wa Jalla, qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfain. Hadithi yapokewa na Abu Huraira kwamba Mwenyezi Mungu anena swala au Fatiha nimeigawanya baina yangu mimi na mja wangu nusu mbili. Fa idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, mja anaponena alhamdulillahi rabbil alamin, akaendelea Abu Huraira mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hivyo haikuanza na bismillahi rahmanir rahim, ilianza na alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo yaonesha kwamba bismillahi si aya. Kama ilikuwa ni aya ingebidi aanze fa idha qala bismillahir rahmanir rahim. Hadithi hii haikubaliki, mbali na mijadala ya mpokezi na nani nani. Kwanza hadithi hii yagongana na hadithi iliyopokewa na Hibrul Umma Abdullahi ibn Abbas, na mbee ya neno la Ibn Abbas na Abu Huraira, bila shaka hakuna atakaokumwata Ibn Abbas. Ibn Abbas ameipokea hadithi hini hini akinena fa idha qala al-abdu bismillahir rahmanir rahim, hakunena akianza na alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo hadithi ya Abu Huraira yagongana na hadithi ya nani? Ya Ibn Abbas. Pili, hadithi ya Abu Huraira yagongana na hadithi yake yeye mwenyewe Abu Huraira, kwa sababu yeye amepokea hadithi nyingine kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam zikithibitisha kwamba bismillahi ni aya. Na Mtume alipokuwa akiswali anena akisoma Fatiha alikianda na bismillahir rahmanir rahim. Yeye Abu Huraira ampokea hadithi. Kwa hivyo mando hadithi zake mwenyewe zagongana, kisha hadithi yake yagongana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Tatu ni hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha, katika dalili wamezozitegemea za kunena bismillahi si aya. Na wakariria, napenda muwe wavumilivu, hii bahthi ya bismillah nataka tuimalize. Bana hadithi wanena Ummul Mu'minin Aisha amenena maneno haya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaftatihu as-salata bitakbir wal qira'ati bilhamdillahi rabbil alamin, au bilhamdillahi ala alhikaya, bilhamdillahi rabbil alamin. Ummul Mu'minin Aisha anena kwamba Mtume alikuwa akianza swala kwa takbir, yani akinena Allahu Akbar na kwa kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo ilipokuwa yeye hakupiga bismillah, hakutaya Ummul Mu'minin Aisha kwamba alikianza bismillah, kwa hivyo bismillah si aya. Jawabu ni fupi.
Kwamba hadithi hii ya Ummul Mu'minina Aisha yagongana na hadithi nyingi kwanza zimezopokewa kwamba Mtume alipokuwa akiswali alikipiga bismillah. Tutakuja kuzieleza baadaye. Pili, Ummul Mu'minina Aisha awezekana kuwa akusudia jina la Suratul Fatiha, kwa sababu miongoni mwa Suratul Fatiha yamkuliwa ni nini? Alhamdulillah. Mathalan, mtu akinena kwamba Mtume alipokuwa akiswali alikisoma alhamdulillah na alikisoma qul huwallahu, haimaanishi maneno haya kwamba wewe wakanusha nini bismillah, kwa sababu sasa yao pia qul huwallahu ina lake hunkuliwa qul huwallahu, na ukinena ina lake ni qul huwallahu hujaitoa bismillah. Au atakwambia nisome sura gani? Soma inna anzalnahu. Nisome sura gani? Soma inna fatahna laka fathan mubina. Kwa hivyo ninapokwambia soma inna fatahna laka fathan mubina, au unaponiuliza fulani huswalisha husoma sura gani, nikakwambia yuwasoma inna fatahna laka fathan mubina, sijasema kwamba yeye hakupiga bismillah, wala sijasema kwamba bismillah si nini, si aya. Kwa hivyo Ummul Mu'minina Aisha anaponena kwamba Mtume alikianza kuswali kwa takbir na alhamdulillahi rabbil alamin, ilikuwa yuwakusudia akisoma suratul Fatiha, hakusudii kwamba alikuwa hapiji bismillah. Nne, katika dalili wamezozitegemea ni hadithi ya Ibn Mughaffal. Ibn Mughaffal huyo, Mungu amsahilishie. Ibn Mughaffal alimsikia mwane husoma bismillah, akamwambia ni nini unachokifanya? Sisi tulipokuweko wakati wa Mtume uko hai tulikuwa tuna hadhari mno, na Mtume alikitutahadharisha sana na haya mambo ya bid'a bid'a, haya mambo ya kuzusha. Umeitoa wapi bismillah? Ibn Mughaffal anena, kisha akanena kwamba sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ma'a Abi Bakar wa ma'a Umar wa ma'a Uthman falam asma' ahadan minhum yaquluha fala taqulha. Ibn Mughaffal anena, mimi nimeswali pamoja na Mtume, nimeswali pamoja na Abu Bakar, nimeswali pamoja na Umar, nimeswali pamoja na Uthman, yani katika khilafa zao sikumsikia yoyote katika wao akipiga bismillah. Kwa hivyo usinene maneno haya, hizo ni bidaa. Sasa hii ni hadithi wameitaja, lakini simandi ya wenye kunena. Hadithi hii kwanza yagongana na hadithi nyingi tutakapokuja kuzieleza zinazothibitisha kwamba Mtume alikipiga bismillah na Waislamu wengi walikipiga bismillah, lakini la zaidi ni huyo Ibn Mughaffal mwenyewe hayulikani nani. Ndio nikawanena Ibn Mughaffal ni ismun ala musamma, yeye mwenyewe wanazuoni hawamuyui nani anayepokea maneno haya, hayulikani kabisa. Na moya katika udhaifu wa hadithi ni kutojulikana mpokezi ni nani. Tano ni hadithi ya Anas bin Malik kama ya Mughaffal, anena nimeswali na Mtume na Abu Bakar na Umar na Uthman, sikumsikia mtu akipiga bismillah. Hadithi hii pia haikubaliki kwa sababu kuna hadithi imepokewa kwake yeye Anas, iwapokea kwamba Mtume amefanya nini? Amepiga bismillah. Najua nyinyi mko na tashwishi sasa yao, lakini mimi nitakuja kuwafahamisha baadaye nani aliyoiondosha bismillah na kwa nini kupatikane migongano hii. Awe sahaba mmoja mara amepokea hadithi hupigwa bismillah, mara amepokea hadithi haipigwi bismillah. Utaziona ni hadithi za kupatikiwa kwenye ulimi sahaba mwenyewe ambao hakuyanena. Nyingine, kumaliza haya mambo, tamaliza, wakati umenisonga. Baadaye tusikize hadithi, tusikize dalili za kuthibitisha. Tumsikize Fakhru Razi. Fakhru Razi katika tafsiri yake ana bahthi ndefu ya kuhusu bismillah, ndefu sana. Sidhani kama kuna mwanachuoni ameizungumza kwa urefu masala bismillah kama Fakhru Razi, kwa kipimo niloziona mimi. Fakhru Razi anena baada ya huu mgongano wa hadithi, hawa hunena imo, hawa hunena haimo, hadithi zimemtia shaka, sasa hayu yashike wapi? Anena wa nahnu, na sisi, mahma shakakna fi shay, namna tutakavyokushuku katika kitu, huyu tuambia hili, huyu tuambia hili, hutudanganiza mambo haya, lakini tuna mmoja tu hatuna shaka nalo. Haya yote yaweza kututia shaka. Mahma shakakna fi shay'in fala nashuk, kuna jambo moja ambalo hatuna shaka nalo, Fi annahu, kwamba waqa'a taaruf, kumegongana haya maneno. Maneno gani? Baina amthali au baina qauli amthali Anas wa Ibn al-Mughaffal, maneno ya mfano wa kina Anas na kina Ibn Mughaffal, wa baina qauli Ali ibn Abi Talib. Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Na baina ya maneno ya Ali ibn Abi Talib, yani huku tuna maneno ya kina Ibn Mughaffal, kina Abu Huraira, kina Anas bin Malik, na huku tuna maneno ya Imamu Ali ambaye kwamba anena Fakhrur Razi, alladhi baqiya alayhi, Imam Ali alibaki na bismillahi tula umrihi, mpaka kufa kwake, hakuna siku alibadilisha msimamo, ilikuwa bismillahi ni aya ni aya. Kwa hivyo mbea mgongano hunu twaweza kushuku lolote, lakini moya tu hatuwezi kushuku. Ni lipi? Nalo ni hili, fa innal akhdha biqauli aliyin aula, kutukua maneno ya Ali ni bora. Kisha akaendelea kunena, fahadha jawabun qati' fil mas'ala, hili ndiyo jibu la kukata la kuondosha mjadala. Eteni hadithi tele tele, lakini maadamu huko kuna nani? Kuna Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo hili ni jawabu ya kukata. Akaendelea kunena, waman ittakhadha aliyan imaman lidinihi, na ule atakaye kumtukua Ali akamfanya ndio imamu wa dini yake, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ameshikamana na kamba isokatika, fi dinihi wa nafsihi. Katika Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Kwa hivyo Fakhrur Razi ni mmoja katika wanenao bismillahi ni aya, na mambo yalipomdanganiza aliona hakuna mlango wa kutokea isipokuwa atoke kwa mlango wa nani? Wa al-Imamu Ali alayhi salam. Na natamani lau kila alipokuwa akipatikana na matatizo haya Fakhrur Razi alikuwa hutaua mlango wa al-Imamu Ali. Lau alipogongana mambo ya muta alitukua mlango wa al-Imamu Ali. Lau yalipogongana hadithi za kutawadha baina ya kupupusa na kuosha, angetukua mlango wa al-Imamu Ali. Na akanena, waman ittakhadha aliyan imaman lidinihi faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Lakini alipokuwa ameiona bismillahi yake na kumshika Imam Ali atalithibitisha lake, alitukua mlango wa Imam Ali. Lakini ilipokuwa mutasi yake na kupukusa kwa magusi yake, aliona kumwata Imam Ali kutukua kauli ya amthali Anas kama anavyonena yeye bin Malik na amthali Ibn Mughaffal, pale aliona kule ndio qad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Na Mwenyezi Mungu atuambie.